Niko mbele na mzee wangu naletea kitonge. Najua kuna gemu ya Simba ilikuwa imechezwa, hatukuweza kufanya kipindi, na jana pia ilikuwa, na leo tutakuja tunaunganisha the same. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, endelea kucomment, kushare na kulike. Nipo na mzee wetu, mzee wa busara, mzee wa maneno mengi, mzee wa kutoa kodi kwa timu hii itashinda, timu hii haishindi. Hii goli 5, hii goli 1, hii goli 7, na watu sasa hivi napata adhabu kuulizwa bwana, huyu mzee Said goli 7 alizijuaje bwana? Hata sielewi. Yaani kila anapopita bwana, wewe mzee yule vipi? Mechi aliambiwa na engineer? Hao bwana hatumuelewi, kama mimi mwenyewe sijui.
So kweli bwana, so kweli.
Kwanza shikamoo yako mzee wangu.
Marahaba, vipi hali?
Salama, baada ya nyumbani.
Namshukuru Mungu kumekucha.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naona siku mbili kidogo tukuweza.
Hatukuweza kuonana, mke wangu alipata msiba wa shemeji yake hapo Tandale.
Ndio.
Jana akawa ameenda, mimi nikabaki na watoto pale nyumbani. Basi vurugu vurugu, juzi umeme ulikatika nyumbani pale.
Nyama kumwangalia.
Nyama sikumwangalia, nimekuja kuiangalia mechi marudio jana. Basi ndio tafulani zenyewe zinapotokea unabudi changamoto kuzikataa.
Inabidi upambane nazo, yani kweli.
Inabidi uzikubali na uzipokee. Na ndio maana hata ukiumwa, ukipigwa stroke, ukifanyaje, ukikurupuka, ukikaa sawa, unaambiwa bana, yote yaliyotokea wewe kubaliana nayo.
Mungu pambana nayo.
Pambana nayo mpaka pale utakapoitwa siku ya mwisho.
Ni kweli. Mzee Said bwana, tuanze na hapa. Jana Wagalatia mwenyewe kwa jina lako na wapenda kuwaita Yanga.
So napenda kuwaita ndivyo walivyo Wagalatia, Wagalatia ndivyo walivyo.
Ndivyo walivyo.
Mwenyezi Mungu mwenyewe anawauliza, enyi Wagalatia mmelogwa na nani? Anawauliza Mwenyezi Mungu, enyi Wagalatia mmelogwa na nani? Yaani nyie kila mnavyowasema wenzenu wanapuruchukia huku, mkiwabishia huku wametokea huku. Ukinaona wanaleta ubishi tu tata usiokuwa na sababu.
Dakika za jioni.
Dakika za jioni quality imeamua.
Quality?
Quality imeamua.
Ya Yanga kupata ushindi.
Kupata ushindi ni quality. Ndio yale tulikuwa nayo sisi, quality inaamua.
Dakika za jioni.
Dakika za jioni.
Ile mashujaa mnaipiga dakika za jioni kabisa.
Za jioni. Za jioni.
Mutale Budo sijui alikuwa Alikuwa
Hiyo ndio ukisikia quality, quality ndio ile inaamua. Acha hiyo. Hiyo tumeenda kucheza Mwanza. Sisi tulienda kucheza na nani? Goli anafunga Miquissone kama sikosei, dakika za jioni. Papatu papatu moja moja hiyo.
Dakika za jioni.
Jioni watu wamepigwa buti si za kawaida. Miquissone anaenda kuweka goli la pili.
Watu hawaamini.
Watu hawaamini, alafu hao watu wa Yanga ukatula timu yao wenyewe ndio ya kuchagua chagua, ndio wanalalamika bana, nyinyi mnabebwa kama tunavyolalamika sisi sasa hivi. Kila kitu tunalalamika. Si nakwambia kweli, kila kitu tunalalamika. Natengeneza timu.
Wanalalamika wana Simba. Wenzenu wanabebwa.
Wenzetu wanabebwa, ona ile penalti, ona sijui nini. Ndio walivyokuwa wanasema kipindi kile.
Wana Yanga, Wagalatia.
Mfate mshabiki yoyote wa Yanga mwenye kujua mpira, lakini sisi kipindi kile ndio ilikuwa emwa emwa.
Ndio.
Yaani utake usitake utafungwa muda wowote na time yoyote.
Itakuja.
Itakuja tu. Mtangazaji anasema hii usikatae Simba hii. Muda wowote inakulaza hoi.
Usikatie tamaa bwana, muda bado.
Wewe unafanya mchezo. Waulize Azam ndio wanaijua Simba. Tuliwafunga final, robo finali kule. Wameenda wamemchezea Miquissone, kachezewa faulo. Kachukua yule mtukutu kaiweka, bado wanapigizana kelele na refa kaiweka nka.
Morrison.
Morrison. Watu wametembea na muvu goli njooni kati. Ile ndio ilikuwa Simba yenye kutoa maamuzi ya muda wowote. Yaani wewe unakaa muda wowote unajua mimi hapa hali ya hewa inabadilika hii. Sasa ndio yale ya jana. Watoto wamezinda golini hawatoki.
Tanzania Prison bwana.
Hawatoki. Yaani Yanga walikuwa wanakuja wanachukua mpira wanakuja mpaka mstari mkubwa wa kugawa uwanja wanatafuta tupite wapi Yanga.
Sehemu hakuna.
Kila ikipigwa wameokoa, kila ukigonga huko wameokoa, kila ukifanya hivi wameokoa. Afu na mule mule wakawa wanacheza na buti.
Azina gongo.
Jana koplo kala mateke sio mchezo. Nzengeli kapigwa teke la mgongo.
Panda hadi juu ya mguu.
Teke mimi nilimwonea huruma Nzengeli. Kapigwa teke la mgongoni huku. Nzengeli bwe tulia.
Lakini sasa alikuwa anania mpira sema katoka na mguu.
Wewe bana mpira wa juu ndio unyanyue gwaride.
Kwa hiyo ile Ile sana, Yaani yule mtu wa viungo.
Ile gwaride ile. Ile gwaride ile.
Wale watu wa mazoezi bwana.
Ile gwaride.
Mazoezi ya kutosha, eh?
Ile gwaride ile.
Ya mgongoni.
Aya.
Mzee Saidi utazungumza.
Alafu jana nikamwona Mbangula akaingia. Sasa nikawa nimetonoa macho, watabadilishana signal.
Huwa
Watabadilishana line clear.
kwani zilitumika? Zilitumika?
Line clear unaijua wewe?
Hapana, sijui.
Nikasema sasa hapo watapeana line clear.
Ha?
Ah, kila nikiangalia naona Patulo, nikajua washashtuka.
Ngoma ngumu.
Ngoma ngumu.
Lakini unadhani Mzee Saidi mpaka zile dakika za jioni, ikiwa kwanza dakika 45 za kwanza Tanzania Prison waliumudu mchezo.
Ndio.
Mpaka dakika 70 kipindi cha pili pia mchezo waliumudu. Wapi unadhani pengine Saidi wake Nsajigwa?
Alikosea Nsajigwa mwenyewe kutoa sabu. Alivyokuja kutoa sabu katoa na watu wenye pale, unajua palikuwa pana yule Jeremia, Jeremia sijui, afu akaja akamtoa yule Mkenya, yule mwingine yule alikuwa anaziondoa, yule alikuwa anacheza kama namba 6 sijui namba 8, maana wote walikuwa wanarudi.
Ndio.
Haijulikani huyu anacheza namba ngapi.
Walikuwa wanarudi wanakaba.
Wote wanarudi wanaenda kuzinda golini.
Naziba goli.
Mpaka huyo mchezaji wenu nani yule George Mpole, naye baada ya kucheza mpira wewe forward, yeye anacheza rafu tu. Kila akikuta kabutua.
Sasa George Mpole ilikuwa mipira iendi, lazima aweze kurudi kuwasaidia mabeki wake.
Sasa mpira iendi utaendaje? Na yeye Nsajigwa akasema mkitoka tu duka liko wazi huko. Hawa Galatia wanafungua tu friji hao, wanachukua vyayo wanaondoka. Kaeni huko huko.
Hamna kurudi.
Nsajigwa tunaona anawaita kabisa, njoni, njoni, wewe njoo huko, njoo. Kila kigeuka namna hii na Azamu wanamchukua tu, nikajua naye kazoeka, kazeeka.
Kwa hiyo japokuwa mimi naona bwana mchezo jana, japokuwa Yanga alishinda, lakini Tanzania Prison hakuweza tena kusema na sisi tufuate goli la Yanga tukarudishe goli. Zaidi walikuwa wanaendelea.
Wangefunguka, wangekula nyingi.
Hawakufunguka.
Wa pili kutoka mwisho yule.
Ndio.
Yaani ile pointi moja angeipata kwake ingemsaidia.
Wa mwisho
Sasa wale watoto nao wa Yanga wakawa wanaogopa. Jamaa kazinda kule juu kule. Kila wakigeuka hivyo wanakuta mtu mweusi kanuna tu. Kasema kazi wanayo. Kila wakigeuka wanamkuta mtu kanuna tu.
bosi acheki.
Alafu hata sharubu hana. Mchezo nini? Sharubu hana.
Bosi anataka matokeo.
Bosi anataka matokeo. Yule mwingine tangu alivyovaa miwani hageuki. Kasema jicho kwa wachezaji.
Jicho kwa wachezaji tu.
Sasa
Akikosea mchezaji akiangalia kule anabidi iname.
walikuwa wanaangalia, wao unafikiri walikuwa waangalii. Wachezaji wa Yanga wote wakikosea, hata mmoja akikosea. Kuna mmoja nani Mwamnyeto alipewa goli hili la huku ile.
Ilikuwa
Sijui kachelewaje bwana, jamaa akaigonga ile beki akaisogeza, golikipa akaenda kadaka. Simu akageuka akaangalia kule, oh.
nimeonekana hii.
Hai tayari.
Hii tayari nisije nikaambulia Hapa
Tukitoa tu hapa tunaambiwa tumefanya makusudi.
wakati watu wanataka tuzidi kuacha gap ile ile ibaki namba 5.
Oh. Jomba ananuna vibaya, engineer. Engineer mtu wa mpira ananuna vibaya. Yaani akikaa pale ananuna. Yaani kiasi cha kwamba unaweza ukasema kwani huyu anaongeaga au haongei?
Ila ikiwa matokeo mazuri
Yaani hata na yule shoga yake pale wamekaa naye, hata kusemeshana walikuwa wasemeshani.
Mzee Arafat.
Makamo wake yule.
Mzee Arafat
Hawakusemeshana, kimya. Yaani wamenuniana wote. Hakuna hata mmoja anayesema bwana bana bana vaa pale, hakuna. Yaani goli lilivyoingia ndio waliinuka wote wakapiga makofi, yule mwingine akashukuru akasema alhamdulillah akafanya hivi.
nakushukuru kabisa.
Lakini yule mwingine yule Mpemba aliposhukuru tu akakaa na kukaa.
Hakutaka kuendelea.
Wanafanya mchezo nini?
Tunamzungumzaje Depu, striker wa Yanga?
Yapo mchezaji, si nimekwambia quality babu.
Ana magoli 6 mpaka sasa ya ligi.
Nyinyi mnasema oh wanasajili, wanasajili. Ndio faida ya kusajili. Kuwa na wachezaji utitiri ndio faida yake ile. Unaweza ukatoa huyu akakuletea matokeo. Sasa unasajili wachezaji watano basi inakuwa shida rafiki yangu. Unataka tuseme nini? Eh? Sajilini vitu vyenye kueleweka, watu wajue kwa kwamba wale wamekuja kufanya kazi. Sisi tumecheza na Dodoma Jiji, nisikilize bwana. Sisi tumecheza na Dodoma Jiji. Tumeshindwa kuutegua mtego walioutega Dodoma Jiji kwa quality ya wachezaji tulionao, lakini watu wa Simba hawataki. Hata uwaambie nini hawakuelewi.
Watu wakuniambia kwa Simba iko chini bado.
We kila siku wanakuambia unaisaliti timu. Mtu wa kwanza kuikubali Simba nilikuwa ni mimi KMC. Hawa wana Simba walikuja wakanitukana, wakasema yule mzee kachanganyikiwa, timu iko wapi? Nikamwambia hii timu tayari. Mimi nikikwambia hapa ni tayari, ujue tayari kweli. Mimi sina muhemko.
Ona nyoka. Unaga kona kona.
Mimi sina muhemko na wala sitaki niseme kwa muhemko nimfurahishe mtu. Never country before.
Aha.
Haiwezekani. Mimi siwezi kukufurahisha wewe niseme eti pale tayari, wapi? Bado hii ni nyekundu, nyekundu, hii nyeupe.
Sasa wapi wana Simba bado hapajakaa sawa ili wazidi kuboresha?
Nini timu? Bado timu haijaelewana ile.
Wachezaji bado hawajaelewana. Kwa ushindi wote mnaoshinda
Kabisa. Nakwambia hivi, dirisha dogo tumeweka wachezaji wangapi?
zaidi ya 7 wale.
Zaidi?
Ya 7 wale.
Nusu timu nzima hiyo inaanza kipindi cha kwanza.
Saba.
Sijui unanielewa vizuri. Leo hii unaniambiaje mimi niende nikaseme timu ile tayari? Bado muda wake ukifika mimi nitasema kabla hata ya kuambiwa. Hii timu inaenda kwa muhemko, tunapata matokeo kwa muhemko. Tukiyapata matokeo sisi tunasema tumejipata, lakini mimi wallahi nakuapia, acha wanichukie watu wa Simba, lakini bado tunayapataje matokeo? Mechi ya Singida sawa na Simba, mechi gani wamecheza wale?
Simba.
Wale wote wamekutana, quality inafanana.
Kati ya Simba na Singida
Ana wachezaji wale wote wachezaji wa nje wanajua kuziba nafasi. Mchezo wanaocheza wa Tanzania walio wengi ni kukimbizana, lakini wachezaji hawa tunaowachukua wanachukuliwa Azamu, wanachukuliwa Yanga, wanachukuliwa Simba, sijui unanielewa vizuri. Wanakuja wanacheza wale wanajua kuziba nafasi, sio kumkaba mtu,
wanajua kuziba nafasi, sio kumkaba.
sio kumkaba mtu. Na ndio mpira wa Ulaya na ndio mpira wa Afrika. Lakini ukija kimpira wa kibongobongo ndio chupi na tako, labda tuseme hivyo mtuelewe. Mimi siwezi kuikataa timu yangu, naikataaje? Mtu wa kwanza kuisifia timu nilikuwa ni mimi.
Simba kina Mavambo ile.
Simba ya kina Mavambo, nikamwambia hii timu tunakwenda nayo mbali, na ilikwenda fainali.
Na kweli mkaenda mpaka finali.
Kwa upuuzi wa viongozi wetu wa klabu ya Simba ndio akasababisha tukakosa ubingwa, lakini safari hii ubingwa tulikuwa tunachukua. Nani wa kwanza kuisifia? Kwa huwezi kunishawishi mimi eti kwa sababu wewe unataka niisifie. I never country. Siwezi. Simba bado, kwa mimi binafsi bado. Ikiwa tayari mi mwenyewe wala hata uniulizi bana pale vipi,
Unatoa kodi zako mapema.
ile timu ile tayari ile. Na nilimpigia Ahmed Ally nikamwambia Ahmed Ally, unamuona huyo beki ndio Kalabwa akaja.
Shamu.
Sasa nikamwambia huyu beki mmeniletea kuja kunikabia Aziz Ki. Na kweli siku hiyo mechi ile pale tulifungwa goli moja, lakini Aziz Ki hakutembea kwa Kalabwa.
Ile goli ya kufunga Max.
We bwana wewe. Sasa mimi niikatae timu yangu kwa sababu gani? Yanga jana, kama vile jana umeiona Yanga ilivyocheza. Jana Yanga wamecheza, wamebanwa kila njia.
Alikuwa sema kupita hakuna.
Yaani kila kona wamebana. Kila wakienda huku na wenyewe wanajiangalia wale prison, jamani tuko katika hatua mbaya.
Wapo kwenye
Sisi wa mwisho kutoka yani wa pili kutoka mwisho, tuko kwenye dangerous.
wapo dangerous kabisa kabisa.
Kwa hiyo tucheze, tung'ang'anie hata ka point yake kamoja tukapate.
Kamoja.
Lakini kutokana na quality walionayo Yanga ndio imeenda kuamua kupata wao pointi 3. Sasa namna ukiwasifia unaambiwa wewe eti wewe chawa, wewe Yanga, wewe sio kweli. Tumecheza na Dodoma Jiji pale. Tumeshindwa kutegua mtego waliotega Dodoma Jiji. Tumeshindwa hata kwa bahati mbaya. Kwa nini tumeshindwa? Kutokana na quality ya wachezaji tulionayo ikoje?
Sasa ile sababu ilitokana na
Sisi tunapata ushindi kweli, lakini ushindi wenyewe tunaupataje? Hata mtu wa Simba ukimuuliza ushindi tunaupataje, hajibu, hawezi kukujibu.
kwa nini asijibu sasa wakati anaona matokeo
Sasa anaona tu mpira unalukaluka ule.
ajui ke
Nyie watu, mimi siku moja niliwaambia nyie nendeni mkajazane pale, lakini hamjui ushindi unapatikana vipi. Kuna watu hawalali.
wanahangaika.
Simba hii unayoiona hii inahangaika hii. Wewe kwanza yule kuna yule jamaa yule alikuwa anaitwa nani yule meneja yule wa timu ya Simba. Yule Simba inasafiri, yeye anatangulia kusafiri.
Yeye anaanza kwenda sehemu husika kabla
Alikuwa anaitwa Abasi, sijui Abasi, sijui nani. Sasa hivi hayupo pale kwenye benchi. Wale ndio wenyewe watu wa mpira wa fitna. Unafikiri mpira lele mama tu.
Kwa hiyo kauli walioongea wazee wenu wa Simba bwana Dalali kama anashindwa kukitumia chumba namba 4 wakabidhiwe wao ili wachezeshe mpira wao wa fitina ni sahihi eh?
Kaa nyuki. We bwana wewe, mpira unafikiri maneno?
Asi wazee wenu wa Simba wamesema hivyo.
Simba kuna wazee wangekuwa wanasumbua pale watu wajinga wajinga wangekuwa wanaisumbua Simba.
Kwa Simba wazee hakuna.
Watoke wapi?
Si akina mzee Mwalimu
Wazee wanaenda kutokeza, wanaanza kuikandamiza Simba. Kama vile ilivyoongea kamati ya masaa 72.
72
Sasa ile simeleta uchonganishi. Ile sio imeleta kuja kutetea, ile imeleta uchonganishi baina ya Simba na Yanga.
kwa kusema
Huwezi kusema lile goli halali la Simba ikiwa wewe ndio mwenye mpira.
wazee wanataka pointi zao 3 sasa.
Sasa wanawadai pointi 3 ziko wapi? Na mimi ningekuwa ndio kama Karia yani ile nilikuwa naivunja yote ile kamati yote, fukuzilia mbali wale wote.
Wavunja nini sasa? Kamati. Sababu?
Asina kwambia kabisa hawajielewi wanachokiamua ni kitu gani.
Sababu ya nini?
Na ndio maana niliwahi kukwambia hawa wanatoa hizi adhabu kwa muhemko. Usikute mule kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azamu.
Viongozi wenyewe.
Wewe huwezi kuichukua kamati ya masaa 72 badala ya kwenda kile ulichoambiwa uende ukakiongele. Wale wameambiwa waongelee goli, waongelee nani matukio yaliyotokea uwanjani.
Matukio.
Goli la nini unaenda kuliongelea? Ikiwa tayari huyo mliyempa dhamana ya kwenda kuamua ule mchezo tayari kaisha vulunda au tayari kaisha haribu. Kwa hiyo nyinyi mlituwekea mtu mbovu kwa makusudi. Ndio maana yake ndio aje atoe matokeo, nyinyi mkae mjisafishe.
Ili aje atoe matokeo.
Mseme oh, ile ni goli. Wapeni sasa Simba mjisafishe. Na ndio maana unakuta wana Simba wamechachamaa kwenye vyombo vya habari. Tunataka pointi zetu tatu.
Anataka pointi 3. Sasa zitatoka kweli?
Zitatoka wapi? Na unafiki ule. Ule unafiki. Ule ni uchonganishi, na wana Simba wenyewe wangekuwa wanajijua wala hata wasingedai. Wale wanaleta uchonganishi kwa sababu wewe ndio unayeongoza mpira. Wewe ndio mwenye marefarii. Wewe ndio unaowajua hawa wanangu, huyu mdhaifu mwizi wa nyama jikoni. Huyu mdhaifu kazi yake ni wanawake. Si unawajua watoto wake. Huyu akili yake ni hivyo hivyo waluwalu. Si umekaa nao umewalea mwenyewe. Unawajua. Sasa wewe matokeo yake unakwenda kusema oh, mimi masaa 72 lile goli halali.
Mzee Saidi, tuje pointi hii. Yanga na Simba zitakapocheza, hawa watu wakiwa wanacheza mechi tofauti tofauti. Tukianza kama mechi ya Yanga, asilimia kubwa lazima malalamiko ya marefa yatatokea. Simba wakicheza pengine na timu yoyote, malalamiko ya maamuzi ya refa lazima yatatokea. Kwa nini vile vilabu hivi vitu viwili kati ya Simba na Yanga, ikiwa wengine nao mechi timu zingine zilipo na wanacheza, lakini huwezi kusikia malalamiko ya refa wala kubebwa wala kitu gani? Kwa nini hizi mbili huwa mara nyingi zinatokea?
Asante sana kwa swali lako. Swali lako lina maana tatu au lina maana mbili? Maana ya kwanza ya hili swali lako umeuliza kwa kwamba ni hivi hivi vilabu viwili. Hivi vilabu viwili ndio vikubwa Tanzania na ndio vina mashabiki. Na wanaoanza kuongea sio viongozi, wanaoanza kuongea ni mashabiki. Ndio wanaoleta kelele. Ile penati.
Mashabiki ya
Sijui unanielewa? Ile kadi nyekundu. Ile sijui nini. Sasa ndio hiyo inatengeneza kelele. Ndio hiyo niliyokuambia hata kwenye masaa 72 ile kamati yao ndio hii yote imeletea kuja kwanza kufanya nini? Kwa kupigizana kelele, kutoa maamuzi yasiyokuwa na msingi.
kuja kutoa maamuzi na msingi.
Kwa sababu hiyo hiyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kamati ya masaa 72 wamepata maamuzi kutoka kwa mashabiki, sio wao wenyewe.
Ndio sio wanafanya vitu kwa muhemuko, sio wao wenyewe. Ingekuwa wao wenyewe wasingeweza kutamka lile goli, kwa sababu Simba wameanza kulidai goli baada ya mechi, kabla ya masaa 72.
Masaa 72 ndio.
Sasa kwa nini na wenyewe waje wathibitishe? Sio wanathibitisha kwa muhemko wa kuwafuata mashabiki. Na ndio maana nilikwambia hata adhabu wanatoa kwa kufuata mashabiki, muhemko wa mashabiki. Kwa yule apewe adhabu hii, yule apewe adhabu hii. Kama wangekuwa hawafati muhemko wasingeyasema haya. Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata mzee Said.
Yanga wakati ile mechi imeahirishwa, mechi ya Yanga na Simba, wakasema sijui Simba walienda na wazee wafupi sijui nini pale uwanjani sijui na nini, maneno yakawa kibao hivi mara hivi, mashtaka nini nini, busara zitumike.
Pale uwanjani. Ile mashtaka.
Unajua Yanga walikuja na slogan gani? Wakasema ile kamati ijiuzuru inayoendeshwa na Mguto sijui na Mguto sijui na Mgongolwa sijui na nani.
Mguto.
Au aliondoka kuondoka.
Akina Kasongo, akina Mguto wametoka.
Kina Kasongo waliondoka wakuondoka. Basi kwa hiyo ndio ukao ukijua kwa kwamba hivi hata hawa viongozi hao wanafanya kazi muhimu kwa kufuata mashabiki, sio sheria ya mpira. Ingekuwa sheria ya mpira wasingeongea maneno hayo. Ndio maana nakwambia ningekuwa mimi kama Karia, wale wote ningewafuta kazi. Hawafai kuendesha mpira wa Tanzania.
Tuje klabu yako ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Star.
Ndio. Ndio.
Simba akitoka na ushindi wa goli 2-1.
Ndio. Ndio.
Mchezo ulikuwa namna gani? Singida walishindikana vipi kuweza kuleta ubabe wao kama walivyokuwa wanasema hapa wana Simba mje, lakini mjipange, msitegemee kuja kupata pointi 3, lakini sivyo ilivyotokea.
Yaani wewe mwandishi wa habari mpekupeku. Si nishalijibu mimi hilo. Mimi nishalijibu.
Umenijibu hoje, watu hawajaelewa.
Mimi nimekujibu quality. Quality ndio imeamua.
Kwa quality ya Simba imeweza kuamua matokeo.
Quality ya Simba ndio imeamua matokeo.
Lakini kuna minong'ono mingi inazungumzika kuwa Simba wamebeba, Singida wamenyimwa penalty zaidi ya 2. Ambayo ya kwanza ya Gwede Kasali kukamata mpaja, ya pili inaonekana Rushaini alikamata
Sawa. Sawa, ya pili. Mimi nitaongelea ya nani?
ya golikipa.
Ya goalkeeper. Ile ni penalti halali.
Ya golikipa penalty.
Aya, wachukie wasichukie. Lakini sasa nani muamuzi wa mwisho wa kutoa penalti?
Mwamuzi wa kati.
Mwamuzi wa kati. Kwa hiyo yeye binafsi haikumridhisha kama ile ni penati. Lakini mimi huku nayeongea hapa nilivyoona mimi ni penati.
Ulivyoona kwenye video ulivyorudia
Lakini yeye mwamuzi hakushawishika kuwa iwe penati.
penalty.
Kwa hiyo huwezi kulalamikia useme kwa nini hawakupewa penati. Mwenye mamlaka hakutoa penati. Leo hii mama akisema kwa kwamba nataka Watanzania wote mpumzike nyumbani nitawalipeni hela, wewe utauliza kwa nini tukae?
Hawezi.
Huwezi kuuliza, unaenda kupumzika tu. Kwa hiyo aliyeamua kutokuwa sio penati ni refari mwenyewe. Lakini mimi nitasema penati ndio hiyo naye kuambia sasa. Kwa kwamba ukifuata maamuzi wanayotoa mashabiki na wanachama wa hivi vilabu vikubwa viwili, wewe hutouendesha mpira wa Tanzania, utakuwa kila siku unayumba.
Kwa kanuni na sheria utaziacha pembeni.
Kwani wewe, mimi ngoja nikuulize, ligi hii na ligi ile tuliyotokea kule mpaka sasa hivi ndio ile inafanana na ile?
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini? Hii ligi ya tena kama ligi ya mwaka huu ndio haina morali kabisa, imeshuka.
Hii
Ujinga wanaoufanya huu. Kusimamisha marefa, kuwatohoa marefa kila siku, kila siku kuwavuruga marefa. Yaani wao na marefa, marefa, marefa. Sasa hivi refa unajua anachezesha mpira hana amani.
Okay.
Ana uoga. Kwanza anajua nitapelekwa polisi.
Dakika gari namsubiri
La kwanza. La pili nitafungiwa. Na mimi labda ndio kazi yangu. La tatu kupigwa na mashabiki.
na mashabiki.
Sasa kama juzi yule refari wewe umeona walivyomfuata Singida wale. Sasa bila kuwa na ulinzi pale sikapigwa.
Ni kweli.
Sasa yani kwa hiyo na hata wakitoa adhabu, adhabu zile zinakuja kutenguliwa. Yani ni vitu vya ajabu. Mimi sijawahi kuona adhabu inatenguliwa. Real Madrid waliandika barua kukiandikia chama cha Hispania cha kwao kwa mchezaji wao kaoneshwa kadi nyekundu kwa kuonewa.
Ndio.
Bellingham, sijui Bellingham yule, sijui nani yule anacheza anavaa namba ngapi sijui yule.
Belgam ndio.
Umeelewa bwana? Chama cha mpira kiliwajibu Real Madrid, hatutotengua. Alichokiamua refari ndio hicho. Lakini huku uswaiba.
Kwa kingeandikiwa angebadili.
We sasa hivi hapa kama una mchezaji wako akipewa kadi nyekundu, wewe kaa, tutafuta mwanasheria aandike vizuri sheria tu, tafuteni na jadwali lile la sheria lile la wanaenda kutengua.
Tuje kwa mshambuliaji wako wa Simba Sports Club badala ya Selemani Mwalimu kukaa benchi mechi tatu, Mwangosi.
Ai.
Baraka Mwangosi, unamzungumzaje ile anatumiwa ile cross na Shomari Kapombe?
Pewa nafasi tatu, tatu sijui mbili, zote anampelekea Metacha mikononi. Moja Metacha akaamua kupiga kwa mguu kabisa, kamzala wewe naitoka hapa.
Unasemaje sasa?
Mimi nakwambia si wachezaji wa kuokota okota. Sasa alafu mimi ndo nitoke niseme hii timu tayari.
Quality ya Mwangosi kuchezea Simba inaendana au bado ile?
Unaniletea Mwangosi, mimi ndo nasimama pale. Letea watu wa kufanya kazi uone kama nitaacha kuisifia Simba. Walikuja watu kufanya kazi mapema tu. Mimi niliongea. Unaniletea Mwangosi mimi afu mimi nikae hey, Mwangosi tandalubeta ng'ombe za umali. Wewe nitolee ujinga mimi hapa we. We vipi wewe? Mimi yani eti nimsifie mimi Mwangosi?
Tumalize.
Mimi nimekaa kabisa yani natikisa mguu na msifia Mwangosi.
Ndio namba 9 yenu.
Nenda zako bwana wewe. Wanashindwa kuleta wachezaji wa maana.
Eh?
Wamsifie wenyewe Mwangosi huyo. Mimi wala siwezi kuisifia timu yuko na Mwangosi, na ndio maana hata nilimkataa Pao Malijobe. Nilimkataa Fred Funga Funga. Nilimkataa Saido. Leo nije nimkubali yule ana mpira gani? We vipi? Mimi na mimi mtu nikikukatalia nakwambia pale hamna kitu, jua hamna kitu kweli.
Kwa hiyo pale wana Simba viongozi wamebugi pale.
10% bwana, wewe njoo ucheze hapo, ukionekana si tutakupa hela yako.
Bwana, mchezo jana umetamatika kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison, anajiandaa kwenda kukutana na Azam FC tarehe 15 Jumapili.
Tarehe 15 Jumapili hiyo.
Dar es Salaam Derby inaenda kufanyika tarehe 15 Jumapili hapo kwa Mkapa.
Pale kwa Mkapa.
Unazungumziaje sasa huo mchezo kwanza?
Bana, jana nilikuwa nawasikiliza Azam wanasema wanakutana Mfaransa na yule kocha wa Yanga kabila gani?
Kwa yule naona Mwangola Mspain atakuwa yeye.
Mtu wa wapi yule? Ni Muhispani. Ni Muhispani, wanasema Muhispani
Huyu hapa Mkongo.
na Mkongomani, Mkongomani ambaye anayetumia lugha ya Kifaransa.
Anatumia Kifaransa. Kikongo na Kifaransa anagonga.
Wewe unasemaje hiyo mechi?
Mimi utabiri sina kwa sababu wewe ndo mtabiri wetu.
Leo juma ngapi?
Leo Ijumaa tarehe 13.
Tarehe ngapi?
Kesho 14, kesho kutwa 15.
Kesho 14. Kwa hiyo 10 Jumapili.
Jumapili mbunge linapigwa pale.
Au mjomba bado hajapigiwa simu? Hajatuletea kodi bado?
Ramadhani itakuwa imeisha au bado?
Bado, bado bwana mzee Side.
Kwa hiyo unataka nikwambieje?
Nataka kodi.
Leo
Leo Ijumaa.
Njoo kesho.
Nije kesho. Kesho kodi ninaipata. Au kesho kutwa asubuhi before ya game.
No sweat, hata kama utakuja, hata kama utanipigia simu tukutane ofisini.
Tunamaliza.
Tunamaliza. Sawa, tutaenda kuiongelea na mechi kiundani zaidi kati ya Ijumaa, kati ya Azam na nani. Jana wao si unaona wamemtoa Baka. Wamemuingiza Nsinki.
Asinki.
Asinki. Likaenda likatuliza likazima pale. Ukisema watu wa Simba wanakasirika. Kasirikeni, wakasirikieni viongozi wenu wanaowaletea wachezaji wabovu.
Kina?
Hata tena hatari nyingine, mimi nakwambia hatari nyingine. Muuza jezi kawa ni mtu wa kusajili wachezaji. Wewe
Bwana, muuza jezi
nakwambia kawa msajili wa wachezaji. Iko siku tutakuja kuachiwa shuka. Hey!
Alafu kitanda hamuna cha kulalia. Bwana, huyo ndio Mzee Saidi. Tunamaliza na tunahitimisha kwa hivyo kuwa muuza jezi ndio anayesajili wachezaji. Sijui anayeuza anayenunua jezi ni timu gani? Yanga, Simba, Azam na Mungo, mimi na wewe hatufahamu. Lakini kikubwa zaidi tunasubiri komenti yako hapo. Comment, like na share. Ni Chapesa Media pekee ambayo inakuletea burudani za kimichezo na mzee wetu pendwa mzee Side, Side Boy Mnyamwezi. Matokeo ya Yanga na Azam tusubirini kesho mapema na waleteni kodi hapa. Wana Yanga, wana Azam. Nyuma ya kamera ipo director Shizi anakuletea picha safi, tulivu na ngavu hususan katika hiki kipindi. Tukutane tena baadaye. Bye bye.